Ehe, hapa tunakutana na Mwamba akiwa ameingia chumbani kwake na kufumania mke wake. Akaanza kumuita Izuna, Izuna, rudi hapa, rudi huku. Tunamuona aliyefumaniwa anakimbia. Hii ni Recap Extra TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata recap zetu. Movie yetu leo inaanza tukimwona bidada akiwa na mawazo sana, inaelekea kuna kitu kinamsumbua huyu. Kisha baada ya hapo mwanadada huyu aitwaye Benita tunamwona akiwa sebleni na mpenzi wake anaitwa Hillary. Lakini Benita bado anaonekana yupo kwenye msongo wa mawazo sana, hata sijui ni nini kinamsumbua. Pia tunamuona Chef Kuka akiandaandaa chakula mezani, na wakati huo mchizi yupo bize sana mtandaoni, huku tunamuona Benita akimkata jicho kichizi Hillary kama amemkasirikia hivi. Sasa hapa Benita amekasirika, mchizi anafurahia tu mtandaoni. Sasa sijui yupo Facebook, TikTok au Recap Extra TV anafuatilia recaps, mimi sielewi. Akaanza kusema, dah, mtandaoni kuna vitu vya kuchekesha sana, hebu cheki. Na wakati huo mtu anayemwambia aangalie bado anaendelea kumkata jicho tu. Baada ya kumaliza kula, tunamuona mchizi bado akiwa amekomaa sana mtandaoni. Mke wake akamwambia, hani, nataka tuongee. Unataka kuongea na mimi? Bidada akamjibu, ndio. Okay. Unaweza kuniambia kuna shida gani? Nataka tuongee juu ya maisha yetu kuhusu tendo la ndoa, maana naona ni swala ambalo halikusumbui kabisa. Yaani kwani kuna changamoto yoyote? Maana mimi kwa upande wangu naona nakutimizia kile ambacho napaswa kukutimizia kitandani. Labda kama kuna kingine. Benita akamjibu, kwa nini unakuwa mbinafsi sana? Unajali hisia zako tu, lakini mimi wala hunijali. Tunamwona mchizi akimjibu, haya yote yanatokea wapi? Upo serious na unachoongea kweli wewe? Ya, nipo serious. Kwa nini unasema hakuna shida yoyote wakati mimi naona hauniridhishi kimapenzi? Nimekuwa nikikuambia mara kwa mara swala hili, lakini hautaki kabisa kutafuta suluhisho. Acha nikuambie, hauniridhishi. Yaani wewe unapofanya na kumaliza tu, unaona hamna haja ya mimi kunifikisha kabisa. Yaani, kumfikisha wapi tena? Ila kusema kweli bidada inaelekea namuelewa sana mchizi, maana ni ngumu sana kwa wadada kuambia wapenzi wao swala kama hili. Ngoja tuendelee tu hapo. Sasa tunamsikia Benita akimwambia inabidi umuone daktari. Samani, unamaanisha nini kusema nikamuone daktari, kwani mimi ni mgonjwa? Benita akamjibu, sio mpaka uumwe ndo ukamuone daktari, ila kwa swala hili ni lazima ukamuone dokta. Anayetakiwa kumuona dokta ni wewe na sio mimi. Sawa, hamna shida, nitamtafuta dokta. Kisha Benita akaondoka. Basi asubuhi na mapema tunamuona Benita akimtafuta Chief Kuka. Izuna, umemwona Izuna? Hapana, sijamuona bosi. Yaani sijui hata yuko wapi, maana nimemtafuta kila mahali sijamuona. Ila madam, unajua hawa watu wenye vigugumizi hawa akili zao wanakwamba kama mazombi vile. Iko nyamaza hivi, wewe mwenyewe unajiona umekamilika, sio? Benita akaona bora aondoke zake. Ikumbukwe kwamba Izuna mwenyewe anazungumziwa na kigugumizi, kumbe mchizi alikuwa chumbani bwana, na tunamwona anajipaka zake mafuta. Baada ya kumkosa mchizi nje, mara mlango unafunguliwa. Akamchungulia bwana. Baada ya hapo Benita akaondoka kwa spidi sana, huku akimwacha mwanetu na maswali mengi sana kichwani. He, nilidude gani nimeliona? He, kweli wanaume hawajaisha, alafu yupo umuhumu ndani. Hapa tunakutana na Izuna. Da, ila mchizi tukimuita Izuna naona kama tunamuonea. Acha tumuite tu Atasa. Basi akawa anaandaa msosi pale, lakini leo Benita sura yake inaonyesha kama vile ana furaha sana, yaani ni tofauti na mwanzo wa movie yetu alivyokuwa. We Atasa, vipi? Upo sawa kweli wewe? Ndiyo bosi, mbona unaonekana kama uko sawa? Hebu muangalie Benita, unamuonaje? Yes, anaonekana kama huko sawa kweli, si ndio? Wakati wanamuongelesha Izuna alikuwa amefura kichizi. Mida fulani hivi wakati huo tunamuona Izuna akatulia zake jikoni. Benita akaingia jikoni akawa anaongea naye. Samahani sana kwa kilichotokea asubuhi. Sikutakiwa kuingia chumbani kwako bila kubisha hodi. Samahani sana. Sawa, nimekusamehe. Unasema umenisamehe na hautaki kabisa kuniangalia usoni. Madam, kusema ukweli, sijakusamehe. Sasa wewe naye sasa umesema umenisamehe, alafu sasa hivi unasema hujanisamehe. Kwani unanionea aibu au? Benita akamwambia, ila kusema ukweli una vitu vyangu. Bidada akaamua kufunguka kabisa. Hapa tunamuona mchizi akishangaa sana, yani kama haelewi elewi hivi. Yani sipati picha kama angekuwepo mtu fulani hivi. Samahani bwana na wewe. Akamwangalia kwa sekunde kadhaa kisha akamwambia, mpishi mzuri. Akacheka na kumwambia, lakini you are so big. So big. Kisha Benita akasepa zake huku akifurahi sana.
Siku ya pili tunamuona Benita amemfuata mchizi jikoni. Naweza nikakusaidia? Huyo mchizi ana kigugumizi bwana. Sasa akawa anamjibu madam, usijali, nitapika tu mwenyewe. Au kuna tatizo? Yes, siko sawa kabisa Izuna. Izuna akamjibu, sasa kama uko sawa, si bora uende hospitali? Izuna, hebu nielewe basi, wewe ndiye mwenye suluhisho la matatizo yangu. Sasa Benita ameona kwamba mchizi ndiyo mwisho wa matatizo yake, maana mume wake anamchanganya tu. Sometimes yuko busy sana na simu, na hata wakiwa ulingoni kimoja chali. Kwa hiyo hapa anaona ndio mahala sahihi pa kumalizia haja zake. Wakati huo tunamuona Benita anamsumbua sana tasa wetu. Izuna, nipe basi hata nishike kidogo tu, kidogo. Hapa Izuna analalamika tu, inaelekea hii michezo hajawahi kufanya kabisa. Mara wakawa wanakimbizana, madam madam, mpaka mchizi anapiga magoti, huku Benita naye anamwambia mimi sikutaki wewe, naitaka hiyo tu. Du, ilikuwa balaa kweli kweli. Hivi dada zetu huwa mkibanwa mnakuanga hivi kweli? Hebu comment hapo tujue. Tunaona bado anakimbizana. Benita akamuuliza, sasa unakimbia kimbia nini? Ina maana hujawahi kufanya wewe? Anasema ndiyo. Kumbe kweli bwana mchizi hajawahi kufanya hata siku moja. Benita haamini, akamuuliza, ina maana hujawahi kufanya kabisa? Yani da, hii siku ilikuwa ngumu sana kwa Izuna. Hapa tunamuona Benita akiwa anakumbuka yale maneno aliyoambiwa na mumewe kuwa yeye ndiyo mwenye tatizo, inabidi atafute daktari, na inaonyesha kwamba yale maneno yalimuumiza sana. Sasa leo Benita akiwa zake chumbani alimuita Izuna. Mara ghafla tunasikia mlango unagongwa. Madam, ingia ndani. Madam, nimekuambia ingia ndani. Mchizi akaingia, kisha akamwambia, chukua hayo mafuta hapo kwanza. Yako wapi? Benita akamwambia, wewe ni kipofu. Mchizi akaangalia kushoto kwake, kisha akaenda kuchukua mafuta. Izuna akaanza kuuliza, madam, haya mafuta ni ya kupikia? Benita akamjibu, ndiyo, kapikie mayai. We, rudi hapa. Yaani mwamba mda wote anawaza kupika pika tu, hajui kama kuna muda mwingine watu wanataka wapikwe wao. Njoo kitandani. Umesema? Benita akamwambia, nimekuambia njoo kitandani, weka mguu wako hapa na mwingine huku. Mwanetu tunamuona akiwa ameshika futa lake mkononi, alafu haelewi hata afanyeje. Kisha Atasa akasimama juu ya kitanda. Benita akamwambia, chuchumaa. Mwamba bila hiana akachuchumaa. Benita akamwambia, huna akili kabisa wewe, weka magoti chini.
Mchizi alikuwa mbishi, lakini mwishowe akashuka. Kisha Benita akamwambia kazi endelee. Ah, nikaendelee na kazi. Asante madam. Hebu rudi hapa, nimekuambia toa nguo yangu ya juu. Yaani leo zilikuwa lugha gongana kinoma. Yaani Izuna akafanikiwa kuchomoka yani. Du, Benita ana kazi kweli kweli. Hapa tunamwona Benita akiwa zake sitting room. Maana akamwona Izuna amepita, akamuita Izuna. Baada ya mchizi kufika, Benita akamwambia, unaweza kukaa. Kwa nini nikae? Nataka tusherekee pamoja. Leo ni anniversary ya ndoa yangu. Oh, hongera sana na Mungu ailinde ndoa yenu. Amin. Sasa hapo mchizi anampa baraka kama zote Benita, lakini Benita yeye anaitikia tu. Aman huku anafungua chupa la pombe kali. Izuna akamwambia, madam, lakini mimi sinywi. Upo serious? Ndiyo madam, mimi nakunywaga vinywaji laini tu kwa sababu kichwa changu hakiwezi kubeba pombe. Inaelekea Benita leo amekusubia kabisa kupata penzi la Izuna na ndio maana anamlazimisha mchizi kunywa pombe. Benita bado anamvuta mwamba aingie kwenye mfumo huku anamsogelea karibu kama kawaida yake. Sasa Izuna baada ya kuona anasogelewa sana, akaamua kuhama kiti kabisa, lakini Benita akaona pia haitoshi, akaamua kwenda kumkalia kabisa na kisha akamlazimisha kunywa pombe. Hii ni dawa nzuri sana. Basi Izuna bwana leo kalewa chakali mpaka kabebwa na Benita mpaka chumbani. Baada ya pombe kukata, Izuna akashtuka. Niko wapi hapa? Madam uliona, najua haujawahi kufanya hata mara moja, lakini wewe ni mtamu kupita maelezo, alafu haichoki. Mwamba akaanza kulia. Kiukweli sijawahi kuona mwanaume akilia kwenye jambo kama hili. Wakati mlinzi wa getini akiwa anapita pita zake, mara akasikia milio. Akaamua kupozi kwanza ili asikie vizuri. Akaona haitoshi, ikabidi achungulie kabisa. Leo tunamwona Benita akiwa na furaha mno, Mixa kumlisha mume wake nini? Yaani mpaka Hilary mwenyewe haelewi. Sasa mchizi akawa anamuuliza, baby, vipi leo?
Mbona unaonekana una furaha sana? Kuna kitu kimetokea au? Benita akamjibu, niko na mume wangu, kwa nini nisiwe na furaha sasa? Mume wake akamjibu, sasa ndio furahi vyote hivyo, sijawahi kukuona siku nyingi ukiwa na furaha kama leo. Benita akamjibu tena mume wake, ndiyo nina furaha, lakini pia nafurahia hiki chakula. Baada ya msosi ukafika wakati wa kulala sasa. Mchizi leo anaomba game, lakini Benita hajisikii kabisa kufanya. Nadhani tunajua kilichomtokea mchana ni kitu ambacho kimempelekea kukata kabisa hamu ya tendo la ndoa na mume wake. Kiukweli kazi ipo. Hebu toa mkono kwanza, sasa hivi nimechoka na kuahidi kesho tutafanya kweli vile. Okay, kisha kamkisi usiku mwema. Ah, leo Hilary ataikula kwenye ndoto. Baada ya asubuhi kufika, tunamwona Benita akimuuliza Hilary, mbona leo huendi kazini kabisa? Hilary akamwambia, nilijua utafurahi kwamba leo sitatoka kwenda kazini. Mbona kama ufurahi? Benita akamjibu, ndiyo nina furaha sana kukuona nyumbani, ila ni vizuri zaidi ungeenda kazini ili kuimarisha uchumi wa familia yetu. Mchizi kashindwa kuimarisha uchumi wa kitandani, leo kaambiwa imarishe uchumi wa familia. Sasa njoo. Okay, sawa, nitaenda kazini usijali. Bidada kafurahi kweli, tunajua kitakachotokea humu ndani baada ya mchizi kwenda kazini. Tuendelee. Sasa leo bwana, tunamuona Eko akimfuata Izuna huku akimwimbia kinafiki, bosi Izuna e, a, Izuna e, a, Izuna e, a, Izuna. Sasa mchizi akawa anaimba huku huku anamcheka mshikaji, kisha akamwambia, baba mwenye nyumba huyo unachovya tu. Izuna akamuuliza, mbona sikuelewi? Wewe nakuona unajibwedea tu siku hizi. Ama kweli ulemavu sio ugonjwa, kazi kufanya tu, kuongea vizuri a a. Sasa sawa, mimi nina kigugumizi. Mbona wewe huoti nywele miaka yote hiyo? Kama sio ulemavu ni nini hiyo? Acha hasira basi, ila sema mimi nimefurahi. Umechovya na usilegeze kamba, shikilia hapo hapo. Yaani wewe ni master wa kulenga. Acha ufuala, ujue nitakuweka makofi au nikupige bakora. Ah, mimi mtoto wa kiume we, bakora kampige madam bwana. Hapa tunamwona Izuna akiwa ameagizwa juice na Benita. Baada ya kumpa juice, akawa anaondoka zake. Benita akamwambia, wewe rudi hapa, hii sio juice niliyokuagiza Izuna. Mchizi akamjibu, hii ndio juice ambayo nakutengenezea kila siku. Msikilize Benita anachomwambia, ataweza tu. Juice niliyokuomba ni juice inayotokea hapa. Mama na kigugumizi chake akaanza kujitetea. Madam, hapa hakuna juice, ni mkojo tu ndio unaotokea hapa. Nahitaji fresh juice Izuna. Juice ninayozungumzia ni juice ambayo ukiwa unaitoa lazima mapigo yako ya moyo yaende faster, na ipo hapo. Sasa akaanza kulalamika. Mi madam, mimi sitaki bwana, siku ile si ulisema mara moja tu, sasa hivi unaanza kuniambia masuala ya juisi? Ndiyo, nilikuambia mara moja tu, lakini leo nataka tena sasa. Izuna, umekiona ulichokibeba, lakini imekuwaje umebeba vitu vizito kuliko mwili wako? Yaani huyu mwamba anavyolazimishwa leo, hajui kama kuna wauni wanaitafuta hii chance kichizi. Yaani wakati Izuna analalamika, Benita akaanza kumwambia, yaani wewe endelea tu kuniletea mapozi, ila ujue kwamba picha na video zetu wakati tukiwa tunafanya ninazo. Sasa wewe endelea kukataa, nitamwonyesha bosi wako, tuone nani ataingia kwenye matatizo. Basi baada ya mchizi kuambiwa hivyo na kuonyeshwa, akaanza kuomba msamaha kwa kupiga magoti. Benita akasimama akawa anamwambia, nyanyuka twende chumbani. Haya, ongoza njia. Ngoja niangalie jikoni, wewe nimekuambia chumbani kwangu.
Sasa leo majira ya usiku wa manane, baada ya mchizi kuomba kwa muda mrefu, leo akapewa bwana, ila mke wake bwana hata afili chochote yani. Huku mchizi yupo bize anaendelea kukaza. Muone muone, nilitamani kuwekea hata kidogo tu, ila sasa mchizi hajamaliza hata dakika moja. Basi baada ya mchizi kumaliza mchezo na nguvu zake za chipsi, hapa tunamuona akimwambia mke wake inabidi tulale. Benita akaanza kuwaka, akawa anamwambia tulale au ulale wewe umeshamaliza haja zako. Lala, naomba niache, mi naomba nilale mke wangu ili kesho niwahi kazini. Nikirudi nitaendelea. Benita akawa hataki kuguswa kabisa, wakati mchizi akiwa amepitiwa na usingizi kwa kuchoka. Hapa tunamwona Benita akitoka chumbani kwake huku akiwa ananyata na kwenda kwa Izuna, huku nako Izuna akiwa anajiandaa kufanya zake maombi. Mara anasikia mlango unagongwa, ikabidi aende kuangalia, kisha akauliza nani? Ile kwenda kufungua, kumbi ni Benita. Izuna akamuuliza, Benita, una shida nani? Mbona unataka kuniletea matatizo usiku wote huu? Vipi sasa kama bosi akija itakuwaje? Lakini Benita akaendelea kumlazimisha mchizi bwana, akawa anamwambia tunafanya kimya kimya tu. Da, ila mchizi ana mtihani mzito sana, akiangalia huku kazi, huku mke wa bosi anamtaka, basi ndio hivyo tena. Benita akafosi jambo lake lifanyike wakati mchizi hataki. Ona sasa anachomfanyia mwamba.
Kilichoendelea hapo mimi sijui, jamaa mwenyewe ndo anajua. Cha kushangaza leo tunamuona Izuna akiwa amejiachia sana, yani ni kama vile ameamua kuingia kwa miguu miwili kwa Benita. Hapa wanaenjoy wenyewe, sijui ni juisi hii au ni tungi, mimi sielewi. Na hapa tunawaona akiwa jikoni, Benita anampa kampani mchizi wakati akiwa anapika. Wanalishana kwa mdomo. Du, kweli kila kitu kinahitaji muda tu. Izuna amebadilika kama sio yule ambaye tunamjua. Sasa siku inayofuata Izuna akaamua kumtimbia Benita mpaka room kwake, yani bila uoga wowote. Baada ya kufika, Benita akamuuliza, wewe vipi, kwani nimekuita? Mchizi akamjibu, nimekuja mwenyewe tu. Imekuwaje mpaka umeingia chumbani kwangu sasa? Msikilize Izuna sasa. Niwe mwazi, nimekufuata kwa sababu ya mambo mazito yanayonitokea, nashindwa kuelewa kabisa. Hapa Benita anamuuliza, unamaanisha nini? Yaani kiukweli, muda wote na kufikiria wewe tu. Yaani natamani kuwa karibu na wewe kila saa. Mwanetu kashaanza kuupenda mchezo. Hapa anamwambia, na mimi nataka tuwe tunafanya kila siku. Benita akamjibu, asante Izuna, nadhani siku hizi utakuwa unajua cha kufanya. Baada ya hapo, mwamba akajiongeza, akakamatia uno, sha mpaka kitandani. Hapa tunamuona Hillary akimpapasa mke wake, lakini mke wake anaona kama usumbufu vile. Kumbe bwana, Izuna kanogewa na michezo, kaenda mpaka mlangoni kwa Benita. Hapa tunamuona amesimama akisikiliza kinachoendelea ndani, na hapa amechukia kichizi. Yani akawa anafikiria kitu gani afanye ile kuharibia pozi. Akaona bora agonge mlango. Mchizi akauliza, nani anagonga? Ni mimi bosi. Izuna, huu sio muda wa kuongea na wewe bwana, tutaongea kesho. Hapa anasema it's a good time, yani ikimaanisha ni muda mzuri wa kuongea. Nimekuambia nimepumzika na mke wangu, sio muda wa kuongea na wewe. Huu pia ni muda mzuri bosi, kwa sababu kuna kitu cha kuweka sawa. Akisikia makisi anazidi kugonga mlango, mwamba ikabidi atoke kumsikiliza. Isei, we unazingua sana. Mchizi akasema, kuna shida gani bosi? Viungo vyote jikoni vimeisha. Hakuna nyanya, hakuna mafuta na pia hakuna vitunguu. Benita alikuwa na wasiwasi sana. Alijua Izuna atamwambia kila kitu mume wake. Izuna, una akili timamu kweli wewe? Umenigongea kwa ajili ya hivyo tu? Nikikupa hela sasa hivi utaenda kuvinunua? Siendi bosi, sasa hivi ni usiku sana. Umeangalia muda lakini najua ni saa ngapi. Lakini lazima nikutaarifu mapema. Ah, jamaa akaanza kudata. Mchizi akaona bora mtimue tu. Asubuhi tunamwona Benita akimsindikiza mume wake Hillary kwa ajili ya kwenda kazini. Baada ya Hillary kuondoka sasa, Eko akamfuata mke wa bosi, "Madam, madam, nadhani uko sawa. Niko poa, ila nataka na mimi unipe kama unavyompa Izuna." Benita akaanza kuwa na kigumguzimu na yeye. Una maana gani madam? Yaani nataka na mimi muwe tunaniwekea wali na maharage mengi mpaka yamwagike. Du, Eko una vituko wewe. Kisha Benita akaamua kuondoka zake, ila Eko akamkata jicho hilo. Eko anasema, inawezekanaje mtu mwenye kigumguzimu asaundishe mzigo kama huu alafu ukamwelewa? Huyu Izuna itakuwa mchawi huyu. Sasa bwana, wakati mchizi akiwa amekasirika, akategesha mdomo ili Benita amkisi. Hapa anamwambia, nasubiri tu nikisi. Basi Benita akamkisi. Sasa kutokana na sauti za purukushani hapo jikoni, Eko akawa anasikia sauti ulani hivi, akasema oh, huyu lazima atakuwa Izuna huyu. Ikabidi anyate ili aende akapige chabo. Kufika bwana, akamshuhudia mchizi anatoa sauti za ajabu kweli, yani hata sijui hapa alikuwa anafanywa nini. Sasa Eko akatoa sauti, he! Izuna na Benita wakashtuka. Eko akarudi chapo alipokuwa amekaa. Benita akamwambia Izuna, ngoja nikaangalie nje, inaelekea kuna mtu kutuona. Bwana, Benita akaenda mpaka kwa Eko akamuita, wewe. Mchizi akajilalisha na akashtuka. Madam, umelala tangu saa ngapi hapa? Madam, na hapa kweli vile sijasikia chochote. Hili dishi kweli limeyumba aise. Hapa anajiuliza hivi, anajibu vile. Hapa Benita nadhani ameshajua kama mchizi kasikia, ila anajifanya sungura tu. Benita akaamua kuondoka zake. Msikilize Eko sasa. Ah, ama kweli huyu ni mtu wa kazi. Izuna anabofea, anakupiga tu. Usiku mnene mchizi Hillary akawa analalamika tumbo. Aise, nahisi tumbo langu halipo sawa kabisa. Hiyo siku Hillary aliendesha sana. Wakati Hillary akilalamika kwa sauti chooni, Izuna alikuwa yuko nje akifurahi kichizi yani. Kumbe sasa Izuna alimwekea Hillary kitu kwenye juisi. Baada ya kuona misheni yake imekamilika, akaamua kurudi chumbani kwake akiwa anacheka cheka tu. Da, huyu mwamba kwa hapa alipofikia hashindwi hata kumwekea mchizi sumu, maana sio kwa wivu aliokuwa nao.
Sasa leo mchizi amepata safari ya kikazi. Benita akamuuliza, utakaa huko kwa muda gani? Hilary akamjibu, kama wiki 3 hivi, lakini mke wangu, si tulishaongea kuhusu hili? Benita anamjibu anamwambia, ndiyo tulishaongea, lakini baby, hatujawahi kukaa mbalimbali kwa muda wote huo. Wiki 3 ujue ni nyingi sana. Relax mke wangu. Issue ni kwamba siwezi kuikwepa hii safari, ni lazima niende.
Benita akawa anajifanya kama vile anaumia mshikaji anaposafiri, kumbe mke wake moyoni ana furaha kama yote. Hapa Hilary ametoka nje anawaaga na wafanyakazi wake. Anaongea na Izuna. Sasa hakikisha mke wangu unampa chakula kizuri tena kitamu. Sitaki kuja kusikia shida yoyote upande wa chakula. Wakati Izuna anajaribu anaongea, Eko akadakia. Acha maneno mengi, sema sawa bosi, no problem sir. Akamwambia na Eko, nataka uhakikishe usalama wa hapa nyumbani unaimarika vizuri. Pia wewe sitaki kusikia shida yoyote ya kiusalama. Hakikisha geti linafungwa muda wote. Basi Benita akamwaga mume wake pale, huku Izuna akiwa kakunja sura huyo. Yaani mchizi yupo serious na penzi la mke wa mtu. Kuonjeshwa kidogo tu, mchizi kachanganyikiwa. Basi Izuna akaamua kumzingua Eko. Ila watu wenye kigugumizi huwa wanakuaga na hasira sana. Wakati Izuna akirombosa kisawasawa chumbani na mke wa mtu, Hilary akarudi chapu, kuna faili amelisahau bwana. Da, sasa sijui itakuwaje. Kufika mchizi akapiga honi, Eko akafungua geti, mchizi akazama hadi ndani. Nimesahau faili muhimu sana ile. Mchizi kuingia chumbani tu, akakutana na faili tofauti na alilolifuata. Bila VPN kulidownload ilikuwa ngumu. Hajaamini macho yake. Izuna, Izuna rudi hapa, rudi hapa. Mchizi akawaka sana. Izuna, nilikuajiri uje unipikie, ila umeamua kumpika mke wangu. Sasa labda usiishi Lagos na kutafuta na nitakukamata tu. Msikie Eko sasa akaanza mikwala. Izuna, nikikukamata lazima kigugumizi kikuishe. Huku Hilary anamuuliza mke wake, umefanya hivi kwa muda gani? Nijibu Benita. Akamjibu, miezi 4. Miezi 4? Umenichiti na mpishi wangu kwa miezi 4 ndani ya nyumba yangu, tena kitandani kwetu. Yaani sitarajii hata kusikia ukiniomba msamaha kabisa. Mchizi aliongea sana, mwishoni mchizi akamwambia, paki vitu vyako uondoke ndani ya nyumba yangu. Benita akamwambia, wewe ndio chanzo. Kama ungeenda kwa daktari ukapatiwa utatuzi, unadhani angefikia huku? Kwa upande wa tendo la ndoa nilikuwa sifurahishwi kabisa. Sex? Kwa hiyo ujinga huu ni kwa sababu ya sex? Maisha yako yanategemea sex? Hapana, ila mapenzi ni sehemu muhimu sana kwa wanandoa. Hebu toka kwenye nyumba yangu ukakae na ule mpuzi mwenye kigugumizi asiye na mbele wala nyuma. Sawa, nitaondoka, ila huyo unayemsemea kwamba ana kigugumizi yupo vizuri kitandani kuliko hata wewe. We mpuzi, unasemaje? Unadhani sijui unanichiti nao malaya zako? Na wajua vizuri tu, kuna Sandra, najua kuhusu Vivian. Unadhani sijui umenichiti mpaka ukaniletea gono? Au kwa sababu nilikaa kimya sikuongea chochote? Na najua kila kitu kuhusu mtoto wako Collins mwenye umri wa miaka 2. Ulinichiti ukiwa ndani ya hii ndoa na ukapata mtoto nje. Wewe ndiye ambaye umeiharibu hii ndoa. Basi baada ya hapo, Benita akatoa zake mabegi kwa ajili ya kusepa. Hatujui Izuna ameenda wapi, na hata huyu Benita hatujui pia anaelekea wapi. Akamuita Eko ili aweze kumsaidia kubeba mabegi, lakini Eko akawa anaimba tu na kucheza. Ah, ila mchizi bwana. Hapa tunamuona Izuna akiwa zake mtaani akiulizia ulizia kwa baadhi ya watu ili kuweza kupatiwa kazi. Hapa anaongea kwa kustaki staki, mchizi anamwambia ongea fasta na kikao. Izuna akamwambia anatafuta kazi ya upishi maeneo ya hapa. Mchizi akawa amuelewelewi vile, akaamua kusepa zake. Sasa Eko bwana akamfuata mchizi ndani na kumkuta akiwa piga zake pombe. Akajiongelesha ongelesha pale, akaanza kusema, unajua nini bosi, mimi nilikuwa nikimwambia Izuna za mwizi ni 40, lakini hakunisikia. Mchizi akashtuka, kwa hiyo unajua kila kitu kuhusu hili jambo? Eko akala bonge moja la kofi, kisha akamtimua kazi. Eko katoka nje anaanza kulia, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mbona kanitimua sasa? Da, ila mchizi ana vituko sana. Kumbe sasa Benita alienda kwa rafiki yake, akawa anaelezea sifa za Izuna kwa besti yake. Yaani huyo mkaka yuko vizuri hatari, alafu anajua kuitumia vizuri AK47. Rafiki yake mwanzoni alikuwa akimlaumu Benita, ila mwisho akasema ila ni kweli ni kazi sana kumvumilia mwanamume wa namna hiyo. Benita hapa anasema, yaani ni lazima nimtafute Izuna, sitaweza kuishi bila yeye. Sasa hapa tunamuona Izuna akizunguka zunguka kwenye majumba ya watu akitafuta kazi. Basi huyo alikuwa anamuulizia kazi, hapa akasema ngoja nikakuitie wenyewe. Ile kwenda kumuita muhusika, kumbe ni Benita bwana. Wakashangaana sana, kila mmoja akamshangaa mwenzake. Basi Benita akamkaribisha
Na akamwelezea mambo yote aliyokuwa akifanyiwa na mume wake, hususani upande wa kuchiti na kuwa na mtoto nje. Izuna alisikitika sana. Basi bwana Benita akaongea na Izuna kwa usirias zaidi juu ya kuanzisha naye mahusiano na pia kuja kuoana baadaye. Wakakubaliana vizuri tu. Izuna akaanza kutoa masharti yake. Sasa msikize anachosema. Yaani Benita, nikikuoa nyumbani kwangu, sitaki kumwona mlinzi, mpishi wala dereva. Tutaishi sisi wawili tu nyumba nzima. Mchizi ana wasiwasi sana, ila kuna msemo unasema wasiwasi ndio akili. Mpenzi mtazamaji, umejifunza nini kupitia movie yetu? Tuwekee comment yako ili tujue. Na kama umeenjoy recap yetu, bonyeza alama ya kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata recap zetu. Hii ni Recap Extra TV.